Maadhimisho ya miaka 20 ya chama cha ODM mjini Mombasa yalizua joto la siasa, vigogo wakitupiana makombora motomoto.
Msifikirie mtatutoa chambo, sisi wengine damu yetu ni moto.
Waziri wa madini Hassan Joho, ambaye yuko ndani ya muungano wa serikali, anadai kuna njama ya kumtimua kutoka chama hicho.
Mkinifukuza nitawafukuza, mkinikujia nitawakujia. Kikiharibika kiharibike, kama ni mbaya mbaya, kama ni noma noma. Ama namna gani? Ama namna gani? Hatuwezi kuwa sacrificial lamb. Huwezi kututumia unavyotaka alafu tutupe.
If ourselves we are confused, let us not bring that confusion to the ODM people. That is the position. Otherwise, kila mtu atakuwa na kipande chake cha ODM.
I want to assure you today, ODM will remain one single strong distinct political party. Na kama iko mtu amechoka na ODM, asituletee story, yeye aende pole pole.
Mtu yoyote asiseme kwamba chama kitasambaratika. Wewe ukitaka kusambaratisha chama, tutakusambaratisha wewe mwenyewe.
Kauli yake ilizua hoja kutoka kwa viongozi wa Pwani ambao waliteta wakitishia kutoshirikiana na wenye njama hiyo, huku pia wakitaka ahusishwe na uamuzi wa chama wa mwaka 2027.
Sisi kama wapwani hatujawahi kumwacha baba hata siku moja. Miaka 20 yote tumekuwa kwenye chungwa.
Lazima Hassan Ali Joho aweze kuheshimika. Yule atakayemheshimu Hassan Joho na sisi tutamheshimu, ambaye atamchezea na sisi pia hatuna haja naye.
Iwapo kwamba ODM itaenda kama chama 2027, tunataka Ali Hassan Joho awe pale.
Chama kiko na structures, lazima structures zifuatwe, si kila mtu kusimama kuongea yale anayoyataka.
This party was not born for tribal bigotry. Hiki chama kikuzaliwa ya kusema ya kwa wengine ni bora kuliko wengine.
Huku baadhi yao wakizomewa hadharani walipotoa hoja ya kushirikiana na Rais William Ruto.
Ni wakati mwafaka kukaa kwenye meza na rais wa taifa hili Daktari William Ruto. Washindwe, washindwe wenye kutaka maandamano.
Viongozi wa chama kadhalika walisisitiza kusalia ndani ya serikali ya pamoja licha ya pingamizi kutoka kwa wengine, hasa mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino aliyetishia kuongoza maandamano ya kupinga dhulma dhidi ya Wakenya.
Na kama chama tuko na msimamo, na kama chama tumeamua jambo moja. Tumesema ya kwamba baba alituacha katika ile broad based government.
Lazima wanachama wa ODM wafanye kazi na Wakenya wengine ili tusongeshe nchi mbele.
Na nataka kuhakikishia Raila Amolo Odinga mahali popote yupo sahihi. Baba, siku ya leo gharama ya maisha ikienda juu, tutaenda maandamano, wapende wasipende.
Naye binti ya marehemu Raila Odinga, Winnie Odinga, akitilia shaka muungano huo, akitaka mkutano wa baraza kuu la chama kukutana na kumtafuta kiongozi bora wenye kujali maoni ya wanachama.
When it came to the matter of this broad-based government, the people of ODM entrusted one person with the management of that relationship. And that person was Baba Raila Amolo Odinga.
Mimi ninajua hakuna hata siku moja Oburu Oginga amewahi kusaliti ndugu yake Oburu Raila Amolo Odinga.
Na tulisema mambo ya 27 tutakuja pamoja tuongee kama viongozi. We persuade each other. Let's persuade each other.
Baba alikuwa anashikilia kama maadili yake. Alikuwa anasema chama hiki ni chama cha wananchi, tusiwache wananchi nyuma katika uamuzi wowote ambao tutafanya.
Chama cha ODM kinazidi kung'aa katika ulingo wa siasa humu nchini, kikiwa na ari na msukumo wa kumaliza na hata kuimarisha ndoto za aliyekuwa kinara wa chama hicho mwenda zake Raila Amolo Odinga. Kevin Mutai, NTV kutoka Mombasa.